Mpendwa mtu wa Mungu, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninanyenyekea sana mbele za Mungu na mbele yako siku ya leo tena kukukaribisha katika mafundisho ya neno la Mungu. Ninaitwa Mwalimu George Mwakabago. Siku ya leo natamani kushirikisha neno la Mungu kutoka kitabu cha Mhubiri sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, kuna baa nililoliona mimi chini ya jua, nalo linawalemea wanadamu kwa uzito, mtu aliyepewa na Mungu mali, kwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayotamani, walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Siku ya leo natamani nizungumze pale maandiko yanaposema ya kwamba ni ugonjwa mbaya. Tukiutazama vizuri mstari huu ama mistari hii miwili ya kitabu hiki cha Mhubiri, ile sura ya 6 ule mstari wa kwanza na wa pili, kuna mambo kadhaa hivi ambayo tunaweza tukayaona. Jambo la kwanza ni hili kwamba Mungu anaweza kumfanikisha mtu akampa ukwasi, akampa mali, akampa na heshima. Mungu anaweza kumfanikisha mtu akampa ukwasi, akampa mali, akampa heshima. Sasa tunapozungumza juu ya ukwasi, ina maana ya utajiri ambao ni mwingi sana. Pamoja na kwamba mtu huyu anapewa mali, anapewa na ukwasi, lakini pia anapewa heshima, kwa sababu wako watu ambao wana mali, wengine wana ukwasi, lakini hawana heshima. Lakini maandiko yanasema ya kwamba mtu huyu anapewa mali, anapewa ukwasi, lakini pia anapewa na heshima. Lakini jambo nalotamani tulione ni kwamba Mungu anaweza kumfanikisha mtu na akampa mali nyingi sana na akampa ukwasi mwingi sana, na pamoja na hayo bado akamwongezea na heshima. Ndiyo maana Mungu wakati amemtembelea Suleiman alimwambia kabisa kwamba wewe umeomba hekima, na kwa sababu hiyo mimi nitakupa hekima na moyo wa maarifa na hekima, nitakupa pia na mahali. Na wote tunaelewa kati ya mfalme aliyepata heshima duniani alikuwa ni Mfalme Suleiman kwa sababu ya hekima yake. Kwa hiyo Mungu si tu kwamba alimpa hekima, lakini pia alimpa na mali nyingi sana, akampa na heshima. Na hili ni jambo ambalo natamani tuelewe ya kwamba ipo kwenye akili za Mungu na lipo katika kusudio la Mungu kumfanikisha mtu awe na mali nyingi sana, awe na ukwasi mwingi sana, na awe na heshima duniani, si tu kwamba mbinguni. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba mtu akinitumikia, Baba atampa heshima, na ile heshima ambayo Baba Mungu anatoa haishii tu kwa mtu kwenda kwake na Mungu peke yake, lakini ile heshima tutaiona katikati ya watu. Kwa hiyo natamani kila mmoja wetu afahamu ya kwamba liko katika wazo la Mungu kukufanikisha uwe na mali nyingi, uwe na ukwasi mwingi, uwe na utajiri mwingi, kiasi kwamba ufikie kiwango ambacho hautahitaji chochote kwa nafsi yako. Ndivyo maandiko yanavyosema ya kwamba mtu huyu amebarikiwa na Mungu, amepewa na Mungu, amepewa ukwasi na heshima, amepewa na mali, kiasi kwamba hahitaji kitu chochote kwa nafsi yake na katika yote anayoyatamani. Kwa hiyo yale yote ambayo amefikia kuyatamani, Mungu amempa, kiasi kwamba nafsi yake haina chochote ambacho inakitamani. Ni kwa sababu amepata kila alichokuwa anakihitaji. Ama sasa hivi Mungu amembarikia kwa mali nyingi, amembarikia kwa ukwasi mwingi, na amempa na heshima kiasi kwamba hana kitu anachokihitaji Tena. Kwa hiyo natamani uelewe mtu wa Mungu ya kwamba Mungu anatamani akufanikishe wewe, akubariki wewe, uwe na mali nyingi, ufanikiwe na ukwasi mwingi, lakini pia akupe heshima katikati ya wanadamu kiasi kwamba hauhitaji kitu kwa nafsi yako. Daudi katika Zaburi ya 23 ule mstari wa kwanza anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo Mungu anachotamani kwenye maisha yetu ni tumruhusu yeye awe mchungaji wetu ili aweze kutupatia kila tunachokihitaji. Sasa unisikilize, si kwamba kuna wakati hautahitaji, no, utafikia mahali utahitaji, lakini Mungu anapokuwa mchungaji wako ni kwamba utapata kila unachokihitaji kwa nafsi yako. Kwa hiyo Mungu anakubalikia kwa mali, kwa ukwasi na vyote, ili pale utakapohitaji unachokihitaji uweze kukipata kwa hitaji lako. Na hilo ndiyo kusudio la Mungu, ili watu wanapoona wamtukuze Mungu. Na wewe pia unapopita mahali na watu wanapokuona wewe umtukuze Mungu. Natamani tu uelewe ya kwamba Mungu huwa anatamani kuspoil watu wake, anatamani kuwapa watu wake vitu vingi zaidi, ili kwamba sio tu kwamba vinatosha kwa mahitaji yao, lakini vinazidi kwa mahitaji yao. Na haya ni maombi yangu siku ya leo, ya kwamba Mungu atakubalikia na mali nyingi, atakubalikia na ukwasi mwingi, kiasi kwamba hautahitaji kwa mahitaji yako. Kwa nini? Kwa sababu Bwana atakujalia vingi na kuzidi kuliko mahitaji yako. Ndio maana maandiko yanasema yeye anatujaza kiasi cha kusukwasukwa. Kwa nini? Kwa sababu vitatoshea katika mahitaji yako, lakini pia vitazidi, ili katika vingi vinavyozidi hivyo uweze kusaidia na wengine. Na haya ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakufanya wewe kuwa na vitu vingi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa mara baada ya kuzungumza jambo hilo, maandiko yanazungumza ya kwamba kuna jambo ambalo linatokea pale watu ama mtu anapokuwa tayari amebarikiwa, amepata ukwasi, amefanikiwa kupata mali na amepata na heshima. Kuna jambo ambalo linatokea, nalo hilo anasema ndio ubatili, nayo hiyo anasema ni ugonjwa mbaya. Sasa swali ni kwamba nini maana ya ugonjwa mbaya? Kwa tafsiri ya mstari huu tunaelewa ugonjwa mbaya unaoonekana ama unaosemwa hapa ni kwamba ni pale ambapo mtu anafanikiwa kuwa na mali nyingi, mtu anafanikiwa kuwa na ukwasi mwingi, mtu anafanikiwa kuwa na heshima, lakini apati nafasi ya kufaidika katika yale yote aliyoyapata. Kwa hiyo maandiko yanauita ni ugonjwa ulio mbaya. Kwa hiyo maandiko hapa yanasema kwamba walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Anasema hayo ndiyo ubatili hasa, nao ni ugonjwa mbaya. Kwa hiyo ugonjwa mbaya ni pale ambapo unazo mali lakini mali hauli wewe, pale ambako una vitu vingi lakini hivyo vitu hauli. Kwa huo ndio ugonjwa mbaya unaosemwa katika maandiko hapa. Na kwa sababu hiyo tuna mambo mawili ambayo tunaweza tukayafikiri. Jambo la kwanza, kwamba mtu anaweza akawa na ukwasi, anaweza akawa na mali, anaweza akawa na heshima, lakini akakosa nafasi ya kufaidika na hivyo vyote. Mtu anaweza akawa na mali na ukwasi, akapata na heshima, lakini akakosa kunufaika katika hivyo. Ndio maana sasa maandiko yanasema mtu aliyepewa na Mungu Tena sio kwamba amepewa na shetani, lakini amepewa na Mungu, mali, ukwasi na heshima, na asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayotamani. Walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, lakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hapa ndicho nachotamani ukione, ya kwamba mtu anaweza akawa na vitu lakini akakosa nafasi ya kula alichokipata. Kwa nini? Kwa sababu kupata ulichokipata ni jambo la kwanza, lakini kula ulichokipata ni jambo la pili. Mtu anaweza akajenga nyumba lakini asikae ndani yake, lakini benki ikaja ikauza, ama mwingine akaja akamdhulumu, ama mwingine akaja akakaa. Pamoja na kwamba yeye ndiye alianzisha biashara na ile biashara ikafanikiwa, lakini mwingine anakula faida ya ile biashara aliyoianza. Wote na wafanya biashara ni mashahidi. Unaweza ukahangaika kupata biashara na ukahangaika kufanya kazi, lakini kwenye ile kazi uliyofanya unakuja kugundua kwamba mtu wakati amechukua faida kubwa kuliko wewe ambao ulitafuta ile biashara. Kwa hiyo pamoja na kwamba ulipata, lakini sio wewe uliyekula. Kwa hiyo hapa ni wazi kabisa kwamba mtu anaweza akapata, lakini asipate nafasi ya kupata. Ni kweli kwamba unaweza ukajenga nyumba nzuri, hilo ni jambo la kwanza, lakini kukaa ndani ya hiyo nyumba nzuri ni jambo la pili, kwa sababu wako watu wengi sana baada ya kufanikiwa kujenga nyumba nzuri akaumwa, leo hii yuko hospitali, anaiwaza nyumba yake aliyoitaabikia siku nyingi sana, lakini hana uwezo kwamba anaweza akaja akaishi kwenye nyumba yake. Kwa hiyo pamoja na kwamba amejenga nyumba nzuri, lakini amekosa nafasi ya kufaidika na nyumba yake aliyoijenga kwa taabu. Na ukweli ni kwamba sio kwamba ni shetani aliyempa ile nyumba, Mungu ndiye aliyemsaidia kupata ile nyumba na Mungu ndiye aliyempa hiyo nyumba. Natamani tu uelewe ya kwamba kuna wakati unaweza ukapata vitu lakini ukakosa nafasi ya kula katika vile ulivyovipata. Ndiyo maana ni muhimu sana kuwa makini ili kujizuia kusababisha vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukakosa nafasi ya kushiriki vitu vyote ambavyo umevitafuta kwa jasho ambalo Mungu amekupa kabisa. Maandiko yako wazi, anasema kwamba ukimkosea Bwana Mungu wako, pamoja na kwamba utakuwa umeoa, lakini mke wako atalala na watu wengine. Kwa hiyo mke ambao unatakiwa kumfurahia wewe atafurahiwa na mtu mwingine. Na maandiko yako wazi, anasema utalima shamba lakini hautavuna, utajenga nyumba lakini hautakaa ndani yake. Kwa hiyo kutengeneza mahusiano yetu na Mungu kila mara tunapopata vitu ni muhimu sana. Unapofanikiwa kupata vitu, usiharibu mahusiano yako na Mungu, kwa sababu inawezekana kabisa ukakosa ile nafasi. Ndio maana maandiko yanasema walakini Mungu asimpe ile nafasi, walakini Mungu asimpe ile nafasi. Si kwamba shetani ndiye anampokonya, lakini Mungu ndiye hampi hiyo nafasi. Hii ni wazi kabisa ya kwamba ukikosea baada ya kupata, Mungu mwenyewe anaweza akakufanya usifaidike na kile kitu ulichokipata. Pamoja na kwamba shetani pia huwa anafanya jambo hilo, atakuacha upate mali, atakuacha upate hivyo vitu vyote, lakini kazi yake kubwa atahakikisha haufaidiki na kile kitu unachokipata. Unakuta baba amehangaika, amepata hela nyingi, amepata mali nyingi ambazo ametarajia familia yake iweze kufaidika, lakini unakuja kugundua mke wake pamoja na watoto wake hawali hela aliyoitafuta baba yao. Na wakati mwingine baba baada ya kufariki, vitu vyote alivyovitafuta vinapotea, kwa familia yake haipati nafasi ya kushiriki ile baraka ambayo Mungu alimwezesha baba kuipata. Ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba Mungu atakusaidia kushiriki kukipata na kukila kile Mungu ambacho amekupa. Mungu atakuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ni hili kwamba mtu mwingine ambaye ni mgeni akafaidika na mali na ukwasi na heshima yako. Natamani tuelewane vizuri hapa kwamba mtu anaweza akakosa nafasi ya kufurahia mali zake, ukwasi wake ama heshima aliyoipata na vitu vyake vikaharibika. Lakini mbaya zaidi ni pale ambapo mtu mwingine anakula alichokitafuta yeye. Kwa hiyo maandiko yanasema ikitokea mgeni anakula kile ambacho huyu mtu amekitafuta, anasema hilo ni baa na huo ni ugonjwa mbaya sana. Katika maisha haya, kama kuna kitu ambacho kinaumiza ni pale ambapo umehangaika kufanya biashara yako na umehangaika kwa tabu nyingi sana, lakini mwisho wa siku kuna mtu mwingine anakula matunda ya kazi yako. Pale ambako wewe umefanya kazi kwa bidii, umepata faida yako, lakini ile faida yako anakula mtu mwingine. Kama kuna kitu ambacho kinaumiza watu wengi ni pale ambapo yeye amehangaika kutafuta, amehangaika kutafuta kwa jasho, lakini mwisho wa siku sio yeye anayehusika kufaidika na kile kitu alichokitafuta. Huo ni ugonjwa mbaya sana. Pengine ni heri umwe malaria, utarudia, utapona na maisha yataendelea. Lakini kuhangaika na mali na ukwasi na heshima ambayo umeitafuta kwa jasho kubwa sana, lakini usinufaike nayo, huo ni ugonjwa mbaya sana. Leo hii nimekuja nikuombee katika Kristo Yesu ya kwamba Mungu akuepushe na huu ugonjwa mbaya katika kila kazi unayofanya. Mungu akusaidie kula matunda yake. Mimi nimeona watu wengi ambao wanajituma kwa kazi wanazozifanya, lakini baadaye mtu anayekuja kusifiwa ni yule ambaye alikuwa hajafanya hata kidogo, na mtu ambaye anakuja anapata bonus, anapata ile heshima ni mtu mwingine kabisa ambaye inawezekana hata mkono wake hajaweka. Huo ni ugonjwa mbaya sana. Nimeshuhudia watu ambao wanafanya biashara kwa kujitoa na kujituma, alafu mtu mwingine anakuja anamdhulumu hela zote. Ili ni kwa sababu adui alileta mgeni, mgeni ale mali na ukwasi ambazo Mungu amekupa. Na hawa watu ni kama watu walio na majina ya kuwa hai, lakini ni watu waliokufa. Watu wanajua unafanya biashara, unapata vitu vingi, una mali nyingi, lakini kusema kweli haunufaiki na kile kitu ulicho nacho. Kuna watu ukiwatazama unaona kabisa wana hela nyingi, lakini ukienda majumbani mwao ukaangalia maisha yao, unaelewa kabisa ya kwamba mali walizonazo hazitumiki kuwanufaisha. Kuna watoto wengine unaona vile ambavyo wanataabika, wanateseka, ukiwatazama unajiuliza kwa nini wakati baba yao wana fedha nyingi. Unaelewa kabisa kwamba mali zinazopatikana na ukwasi unaopatikana hausaidii kunufaisha watu wa familia. Ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba Mungu atakusaidia kukuimarisha, Mungu atakusaidia kukupa nafasi ya kushiriki, na Mungu atakusaidia kuondokana na ugonjwa mbaya huu. Kila ambalo utalifanya utafaidika nalo, utakula matunda yake. Kila kazi utakayoifanya utakula matunda yake. Utafanya biashara na faida utakula mwenyewe. Utajenga nyumba na nyumba utakaa ndani yake. Utalima shamba na utavuna mazao yake maradufu. Oh, utachunga na wanyama watazaliana, nao utakula matunda ya kufuga kwako. Ninakuombea katika kila unachokifanya, katika utumishi wako, Mungu atakuzidisha nao utayaona matunda ya kazi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na leo hii ninakuombea kwa Bwana, Mungu awe nawe katika jina la Yesu Kristo. Amen.